Omba maombi haya ikiwa kuna vitu vinatembea tembea ndani ya mwili wako. Unasikia kama kuna vitu vinatembea kama wadudu, kama kuna vitu vinazunguka zunguka kwenye mwili vinakuondolea amani. Unatamani upokee uponyaji, na Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma, ataenda kukuponya hapo hapo ulipo katika jina kuu la Yesu Kristo. Basi nitakapoendelea kukuombea, unaweza ukaendelea kugusa maeneo ambayo unasikia kuna vitu vinatembea. Utawekwa huru kabisa na utamtukuza Mungu. Bwana Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye ameinua imani yake kujiunganisha nami katika maombi ya siku ya leo. Naamini kwako yote yanawezekana. Hakuna jambo gumu na ukushinda Mungu. Ni wakati huu Bwana naachilia uponyaji, ninaachilia neema ya ufungulivu katika jina la Yesu. Kila roho za giza, madhabahu za shetani, roho za uharibifu au wadudu katika ulimwengu wa roho wanaotembea tembea kwenye mwili wako akuachie. Kwenye hilo eneo ambalo unasikia kuna vitu vinatembea tembea, naachilia uponyaji kuanzia sasa. Naachilia malaika wa zamu wa kuleta uzima, walete uzima. Haijalishi ni shida gani, haijalishi ni nguvu gani imekaa juu yako. Ninaamuru ewe roho chafu unayenisikia, naamuru ewe roho chafu unayesikia sauti hii, panda kuanzia sasa, achia mwili huu. Achia mwili huu katika jina la Yesu. Ninaondoa hivyo vitu vya giza, naondoa hizo takataka za giza, kila maroho ya kipepo uliotupiwa, naamuru ya kuachie kwa jina la Yesu. Toka kuanzia sasa, ewe roho chafu, ewe mavazi ya kuzimu, achia kwa jina la Yesu. Ewe wadudu mnaotembea tembea kwenye mwili, roho ya alai, roho ya uharibifu, pigwa kwa jina la Yesu. Navunja kila madhabahu ya giza, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Naondoa hivyo vitu vibaya, vikuachie kuanzia sasa. Naamuru vikuachie vitu vya kutembea tembea, toka. Moto kwa jina la Yesu. Nalipua, natuma moto kwa damu ya Yesu na kutakasa. Toka kila mashambulizi, toka kila nguvu za giza, achia kuanzia sasa. Yes. Utasikia nguvu ya Mungu inapita. Utasikia moto wa kimbingu unapita. Utasikia kuna vitu vinakuachia. Achia kuanzia sasa. Achia kuanzia sasa. Moto, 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 moto. Yeyuka enyi wadudu, yeyuka enyi roho ya giza, roho ya uharibifu, vinavyopanda na kushuka, vinavyotembea na kuzunguka kwenye mwili, chomoka. Toka kwa jina la Yesu. Achia kwenye ngozi hiyo, achia kwenye damu hiyo, achia kwenye eneo hilo katika jina la Yesu. Ungua kuanzia sasa. Ungua ewe roho chafu, ungua ewe roho chafu, ungua ewe roho chafu. Unanisikia? Natuma moto vikuachie kuanzia sasa na urudisha walikokutuma. Ewe roho ya giza uliyetumwa na kurudisha huko huko, rudi kwa aliyekutuma, back to the sender katika jina la Yesu. Rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma. Kila malipizi, kila manuizi, kila mashambulizi ya kuachie kuanzia sasa, ya kuachie kuanzia sasa, ya kuachie kuanzia sasa. Funguliwa mahali ulipo, funguliwa kwenye vifungo hivyo, funguliwa kwa damu ya Yesu na kufungua na kuweka huru. Pokea uhuru wako, pokea majibu yako, pokea wepesi wako. Kila mashambulizi ya magonjwa, mashambulizi ya vitu kutembea tembea kwenye mwili, mapepo, maroho ya kishetani, maroho ya uchawi, yaungue kuanzia sasa, yaungue kuanzia sasa. Toka ungua, toka ungua, toka ungua, toka ungua, toka ungua. Pigwa kwa jina la Yesu na teketeza mashambulizi yote ya kuachie uwe hai kuanzia sasa. Pokea uzima, pokea ufungulivu, funguliwa kwa neema ya Mungu. Wekwa huru kuanzia sasa, wekwa huru kuanzia sasa. Na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto. Toka roho chafu, toka roho chafu, ondoka vitu vya kutembea tembea, vitu vya kuwasha, vitu vya kuzunguka kwenye mwili, achia kwenye eneo hilo, achia kwenye eneo hilo na kufuta na kuondoa. Ondoka na vitu vyenu, toa vitu vyenu vyote, toa mashambulizi yenu, ondoka, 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 ondoka na vitu vyenu vyote, toa kila kitu ulichoweka, ondoa vyote, ondoa vyote katika jina kuu la Yesu Kristo. Na kuapisha, toa kila kitu ulichoweka, achia kwa damu ya Yesu, achia mwili huu na achilia afya yako iwe hai sasa, na achilia mwili wako ukae sawa kuanzia sasa. Damu ya Yesu Kristo ikutakase. Pokea damu ya Yesu na kutakasa kwa jina la Yesu, na kutakasa kwa damu ya Yesu. Takasika sasa, takasika sasa, wekwa huru sasa, safishwa sasa. Na achilia damu ya Yesu iwekao huru, na achilia damu ya Yesu iletao uhai, uwe mzima katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, na hakika Mungu amekutendea mema. Unaweza kurudia tena maombi haya yakawa dawa na kinga katika imani. Mungu akubariki sana. Unatamani uendelee kupokea vipindi vya kiroho, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Unasikia ndani ya moyo wako kujiambatanisha na sadaka yako kwa hiari, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Mungu akubariki.